Kwa utulivu kidogo niweze kuchambua mada hii ambayo nazungumzia kwa nini Ukristo utakwenda kupotea na kumezwa kabisa. Na kipande kikubwa cha sisi wa Kristo tunaweza kwenda kupotea kabisa na Ukristo unaweza kwenda kupotea kwa sababu hizi zifuatazo. Na mimi najiweka humo kwa sababu natamani niweze kufikiri kubadilika, ni namna gani naweza kurejesha Ukristo halisi kupitia maisha yangu na niweze kupiga hatua zaidi. Timotheo wa kwanza 6 kuanzia mstari wa 6 imeandikwa hivi: lakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na mtego na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru, zinazowaingiza watu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Kutaka kuwa na mali nyingi, kuwa na mali nyingi hadi ambazo hazitakiwi, kwa sababu katika Timotheo anasema tukiwa na chakula na nguo na turidhike na vitu hivyo, lakini kutaka kuwa na mali na za ziada, hapo ndipo Kristo ambapo utakwenda kupotea. Hebu twende tuangalie katika Matendo ya Mitume sura ya 2 kwamba kanisa la kwanza kabisa lilikuwaje, maisha yao yalikuwaje. Matendo ya Mitume sura ya 2, nianzie mstari wa 37. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 anasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao walilolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Wakidumu katika fundisho la mitume kila siku. Wakidumu ina maana kwamba hakuna siku aliyoruka, yalikuwa ni maisha endelevu. Walidumu katika fundisho la mitume wakijifunza. Sasa watu hawa ni watu wa kwanza, kanisa la kwanza, waamini wa kwanza, the first believers, waumini wa kwanza kuhubiriwa baada ya mitume kujazwa Roho Mtakatifu, kujazwa ujasiri wa kushuhudia na kutangaza injili ya Kristo. Hawa ndio watu wa kwanza wanaokoka. Hawa ndio watu wa kwanza wanaokoka, wanakuwa na sura hii, wanaamini kwa sura hii, wanadumu katika fundisho la mitume. Wokovu kabisa ukishaingia lazima utaondoa tamaa ya mali kwenye maisha. Mstari wa 43 anasema, kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Walikaa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Waibrania hapa 10 mstari wa 32 hapa. Waibrania 10 mstari wa 32 anasema, lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale Waliotendewa hayo. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Sasa hawa ni watu ambao waliamini. Katika Matendo ya Mitume anasema walifanya vitu vyote kuwa shirika. Vitu vyao vyote waliviuza, waliuza mali zao wakazifanya kuwa shirika, walizigawa. Hapa anasema walikuwa radhi kunyang'anywa mali zao. Ina maana wokovu ulivyoingia uliondoa thamani ya kuwa na mali katika mioyo, thamani ya kuwa na mali katika maisha yao. Sasa walokole wa sasa hivi tuko kwa sura gani? Tuko kwa sura gani? Sasa hawa ndio watu waliokuwa wameokoka. Mali inakuwa ina thamani, kitu ambacho wanamiliki yuko radhi kukiuza ili aweze kukishirikisha, kukiunganisha pamoja na wengine, viwe vitu vyote shirika. Mstari wa 45 niendelee, anasema na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Walidumu siku zote wakiumega mkate, wakiwa shirika. Leo hii ni ajabu sana au ni kazi ngumu sana kukuta kanisa la watu ambao watakusanyika kila siku, kila siku ya Mungu watakusanyika kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kumega mkate. Ni kikosi kazi cha Injili tu, kanisa la kikosi kazi la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ndio kwa nada tumejaribu kwenda hivyo kwa miaka mingi sasa, kwamba kila siku tutakusanyika. Lakini makanisa mengi ya watu wanaoitwa Wakristo sasa hivi, mtu anaweza kutoka Jumapili mpaka Jumapili nyingine ndio anakuja kanisani. Hapa katikati hajafanya maombi, amekuwa mkame, na ana uhakika akifika Jumapili kanisani ataomba na atazama na atanena kwa lugha. Sasa kama Ukristo utakuwa wa kiholela kiasi hiko, watu ambao hatufanani na maandiko haya ya kuumega mkate kila siku, kuwa vitu na vitu shirika kwa pamoja, vitu livyo navyo na kuwa radhi kuvitoa mahali pa kanisani viendelee kujenga ufalme wa Mungu, na kwa siko radhi, alafu mimi ndo nijiite Mkristo na kwenda kuwahubiria watu wengine waje kwa Kristo. Kwa Kristo yupi? Ikiwa Kristo wenyewe halisi ndio huu wa watu waliokuwa kwa sura hii, watu wa kwanza kanisa la kwanza wanamwamini Kristo wa kwanza, wanakuwa kwa sura hii, wako radhi kudumu kila siku kwa mafundisho, kila siku, kila siku, kwa ushirika, kwa umoja, wakiwa na nia moja. Walidumu katika kufundishwa na kufundishana nyumba kwa nyumba, wakiumega mkate siku zote za maisha yao. Hii ndio ilikuwa imani. Sasa Ukristo wa sasa hivi unakwenda kupotea kwa sababu gani? Sababu moja kubwa ni kupenda fedha. Kupenda fedha. Si rahisi kukuta watu wakikusanyika kila siku kanisani, kwa sababu muda ambao watataka kwenda kukusanyika ni muda wa kwenda kuzisaka. Wanakwenda kuzisaka zaidi ya ambazo zilitakiwa. Paulo anatushauri katika kitabu cha Timotheo kwamba tukiwa na chakula na nguo na turidhike na vitu hivyo, kwa sababu kutaka kuwa na vingi ndipo tunaingia katika maumivu na kujichoma kwa maumivu mengi na mabaya mengi. Chanzo chake ni kutaka kuwa na fedha nyingi, kuwa na mali nyingi na za ziada ambazo hazikutakiwa. Kwa sababu hata ukiwa na mali nyingi, utajenga nyumba itakuwa na vyumba 6, wewe utakaa katika chumba kimoja tu, hivi vingine vya nini? Ukiwa na mali nyingi hautakuwa na uwezo wa kula milioni 1 kwa siku, hautakuwa na uwezo wa kuvaa nguo 20 kwa siku, utavaa nguo moja tu. Sasa ni kupenda vitu ambavyo havikuwa na haja au hatukuwa na haja navyo. Lakini Kristo na wokovu wake ukiingia ndani unakuwa ni utajiri mkuu, utajiri wa thamani na mali ya thamani izidio mali za aina zote.
Wokovu kabisa kabisa ukiingia ndani ya moyo, ukiingia katika maisha ya mtu, huwa unavifuta na vitu vingine visionekane kwa vya thamani, kwa sababu utajiri ule wa imani unabeba au unafunika na thamani ya vitu vingine vyote. Ndio maana watu hawa wa kwanza kuokoka walikuwa radhi kuviuza vitu vyao, kuvifanya kuwa shirika. Mali ilikufa moyoni. Ishara kwamba mtu anakwenda kuokoka au ameokoka ni kitendo cha mali kufa moyoni. Lakini kama ndakuwa najiita ni Mkristo nimeokoka, bado thamani ya mali itakuwa juu. Siwezi kuokoka kwa sababu Yesu anasema hauwezi kuwatumikia mabwana wawili, huwezi kumtumikia Mungu na mali, kwa sababu mali na yenyewe ni bwana kama bwana wengine. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu sana na kuja. Hii ndiyo maana neno Maranatha.